Songa mbele, serikali inanuia kubadilisha mbinu ili kukabiliana na visa vilivyokithiri vya utovu wa usalama katika kaunti ndogo za Isiolo Kaskazini na Samburu Mashariki.
Vijiji ambako mifugo walioibiwa hupatikana sasa vitahitajika kusalimisha sio tu mifugo iliyoibwa, lakini pia wahalifu na bunduki zilizotumiwa katika mashambulizi.
Haya yaliafikiwa wakati wa mkutano wa amani uliofanyika katika kaunti ya Samburu.
Tazama.
Wakati wa mkutano uliowaleta pamoja wadau wa usalama, wazee na wanachama wa kamati ya amani kutoka kaunti ndogo za Isiolo na Samburu Mashariki katika eneo la Archers Post, kaunti ya Samburu, kamishna wa kaunti ndogo ya Isiolo Kaskazini Patrick Musango alikariri kuwa mbinu hiyo mpya itatekelezwa kwa jamii zote zinazojihusisha katika wizi wa mifugo katika eneo hilo.
Wakati wanaiba na tusipopewa suspect, hatutajua hiyo bunduki ilikuwa na nani. Tunataka vitu tatu hapa: tupewe mali ambayo imeibiwa, tupewe mwizi mwenyewe na tupewe bunduki ambayo ilitumika, kwa sababu zote ni bunduki haramu.
Alitoa wito kwa jamii za eneo hilo kutelekeza tamaduni zilizopitwa na wakati na kuwaelimisha watoto wao.
Hii maisha itabadilika mpaka waweze kusomesha watoto wao, wasomeshe watoto wao na pia kuacha mila za zamani ambazo kwa wakati huu zimepitwa na wakati. Mila za kutahiri vijana, kuwaami ndio waende kutafuta mali, mila za tohara za wanawake, na pia tukawahimiza kwamba waweze kusomesha pia mtoto mwanamke, kwa sababu maisha ya jamii yanategemea mwanamke ambaye ako kwa boma.
Wahusika wa mkutano huo waliafikiana kuwa mbinu ya awali ya kukabiliana na tatizo la ukosefu wa usalama, ambapo serikali ilishinikiza kurejeshwa kwa mifugo iliyoibwa, ilikosa kuleta suluhu kwa sababu wahalifu wa ghalabu hukosa kuchukuliwa hatua yoyote.
Kwa hivyo ile boma mali inaingia, hawa watoe hizo hawa vijana na watoe hawa mali, niyo tu ndio tutafaidika naye.
Tilio Marco, Dira ya Magwiji.